Kama navyoendelea kusema kwamba bado tupo kwenye msiba wa Maunda Zorro na hapa tuko makaburini. Tunampumzisha mpendwa wetu Maunda Zorro na hapa nipo na Yusuph Mlela. Yusuph Mlela, heshima yako.
Safi, mambo?
Poa, vipi?
Poa kabisa.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Nilikuwa tunatamani utuelezee kiufupi kuhusiana na Maunda Zorro. Wewe umepata bahati ya kuweza kuwa naye Maunda Zorro. Maunda Zorro ni aina gani ya mtu? Ukiachana kwamba alikuwa ni superstar, alikuwa ni mwanamuziki, au ukiachana ile tuseme na nile yake, alikuwa ni mtu gani?
Kiukweli alikuwa ni mtu poa, naweza kusema hivyo. Mtu anayependa familia yake, hususan watoto wake. Alikuwa ni mama. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwenye familia na kwenye tasnia kwa ujumla. Yeah.
Wewe taarifa ya msiba imeweza kukufikia ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba mimi ilifika nikiwa niko nyumbani. Kiukweli niona kwenye mtandao, nikajaribu kufuatilia na nikagundua kwamba ni kweli. Basi ndio maana leo nimekuja hapa kwa ajili kujumuika na wenzangu kwa ajili ya kumwaga dada yetu.
Je, kuna neno lolote ambalo umeshaweza kuongea kabla umauti wake kumfika ambapo wewe unaona kama hili ndo limebaki kumbukizi kutoka kwa Maunda Zorro?
Kiukweli hivi karibuni hatukuwahi kukutana, lakini mimi nilipata bahati ya kufanya naye filamu ambayo ilikuwa inaitwa Happy Couples miaka ya nyuma huko kama 2012 hivi nafikiri ndio tulifanya hiyo filamu. Kwa hiyo mengi yatabakia kumbukumbu kupitia hiyo filamu. Yeah.
Tulitamani kujua Maunda Zorro ni mtu ambaye anapenda muziki. Na katika muziki ni muziki gani ambao wewe ukiusikia utaweza kukumbusha yale mazuri yote ambayo ameweza kuyafanya Maunda Zorro kutoka kwako?
Kiukweli ni ile nyimbo yake, sijui ni lini nitafika. Hatari sana. Ile nyimbo itaendelea kuishi kwa vizazi na vizazi, na mimi itakuwa ni kumbukumbu kubwa sana katika watu kuendelea kumkumbuka yeye.
Neno moja kwa familia.
Nawapa pole na nawaambia tuko pamoja katika kipindi hichi kigumu. Yeah.
Asante sana Yusuph Mlela.
Asante sana.
Asante. Na huyu ni alikuwa Yusuph Mlela, tumeongea naye machache na ameweza kukumbushia kazi ambazo tayari ameweza kufanya na Maunda Zorro, na pia amekumbushia nyimbo ambayo sijui lini tutafika, ambayo yeye kwake anaona kwamba itakuwa ni kumbukizi ya kumuenzi Maunda Zorro na bado itabaki kwenye akili na ulimwengu huu ambao bado tupo sasa. Mimi ni Jerome na hii ni Kasi Media. Nikwambie tu endelea kuwa nasi, tutakuletea yale yote ambayo yanajiri siku ya leo kwenye msiba wa kumpumzisha mpendwa wetu Maunda Zorro. Asante.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.